Karibu sana katika habari za biashara. Bei ya nafaka imedaiwa kuwa juu ikilinganishwa na ilivyokuwa awali kutokana na gharama za vibali vya usafirishaji kutoka mashambani. Gwalugano Mwakalobo ametembelea soko la Mwananyamala Mapinduzi jijini Dar es Salaam na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wakati hali ya biashara ya matunda ikielezwa kuwa nzuri, mambo ni tofauti kwa upande wa biashara ya bidhaa za nafaka, ikielezwa hali kuwa ngumu kutokana na changamoto ya gharama za usafirishaji. Clouds TV imefika katika soko la Mapinduzi lililopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam ili kufuatilia hilo, na huyu hapa ni mwenyekiti wa mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo, Mfavesco Hamisi Marande, anaelezea.
Zinavyochukuliwa vijijini huko shamba, kwa mfano Mbeya, mchele unalipiwa kila kitu. Kwa kila tani moja kule unalipa kijiji shilingi 600,000. Wakitoka kule wakifika Kibaha hapo wanakamatwa tena. Hata waliwaonyesha zile stakabadhi za ushuru walizotoa kule, wao hawakubali.
Na baadaye mmoja wa wafanyabiashara akabainisha hali ya mwitikio wa wateja sokoni hapo.
Sasa hivi hali ni mbaya sana kama unavyoona mwenyewe, hamna mteja, hamna nini, kwa sababu ya gharama zimeongezeka kulingana na usafirishaji na uendeshaji wa shughuli kiujumla. Kwa wateja wamepungua. Mwaka mchele ulikuwa tunauza shilingi 1000 mpaka 800. Sasa hivi unaona lebo ndogo 1400.
Je, baada ya changamoto hiyo, lipi ombi la wafanyabiashara wa nafaka katika soko la Mapinduzi Mwananyamala kwa serikali?
Tunataka tujue kwamba hizi 200,000 ya kibali tunaolipa, je, inaenda kwenye mikono ya serikali au wanafaidika watu wachache? Na kama inaenda mikononi mwa serikali, basi tunaomba serikali tuangalie sana, kwa sababu watu wale chini wanateseka sana, sasa hivi wanashindwa kununua mchele.